Gani ambacho Bi Khadija Omar Kopa anakimaanisha, na baadhi ya watu wako wa karibu wakina Shamira Mshangama, yani watu wengi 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 wameweza kuku nani hivi. Tarehe 14 kuna kitu gani kwenye maisha yako? Tunasikia unaolewa dada.
Kwanza hongera.
Hongera.
Ni jambo la heri.
La heri wala si la shari.
Ficheni uchumba, tangazeni
Ndoa.
Ndoa.
Inshallah kama riski itakuwepo Mwenyezi Mungu ajalie, lakini tarehe 14 kutakuwa kuna show kubwa Mlimani City ya Valentine's ambayo itakuwa ni show yangu. Kwa hiyo kunipongeza kule na marafiki zangu wote kunipongeza ilikuwa ni kwa sababu ya uzito wa hiyo siku na jinsi gani tumekuwa tunaiandaa. Sasa hamtaki? Yes, ni show ambayo jina lake ni Usiku wa Mahaba Ndindindi. Njoo na umpendaye. Kwa Dadida siku hiyo, Dadida sekta yako ya mapenzi nasikia imelegea.
Imelegea.
Ndio anatakiwa uje na umpendaye.
Zuchu, unaona unavyoniongelea.
Ehe.
Zuchu unayatafuta mdogo wangu.
Unaona anakuja kwako.
Msamee dadangu.
Ameanza na mimi.
Msamee dadangu. Yaishe.
Sekta yako mapenzi imelegea mimi. Zuchu.
Kwa hiyo siku hiyo inabidi uje na umpendaye. Ndio theme ya hiyo event siku hiyo.
Zuchu, tunachojua sisi, tunachosikia. Zuchu huko kwenye mahaba mazito.
Mazito na Diamond.
Na umetoka kupigiwa hapo video call muda sio mrefu.
Na Diamond.
Yaani yupo kwenye mahaba ndindindi.
Ndindindi.
Ndindindi. Hii ni kweli sio kweli?
Haya tuendelee.
Tuna majibu haya?
Mawili.
Mawili.
Ndio, hapana, au sio?
Hana.
Ni mpenzi wako, ni mume wako mtarajiwa.
Ni bosi wangu. Hapana, ni bosi wangu. Diamond ni bosi wangu, hajawahi kubadilika. Kila siku ni bosi wangu. Ya.
Yaani unaongea afu mwenyewe unaogopa yani.
Wala siogopi, ndo ninavyozungumza.
Unawadanganya Watanzania Zula.
Kwani
Si wadanganyi sasa ndo jibu. Sasa.
Zuchu, hii ni swala la kibinadamu. Ni kawaida kama binadamu wengine wote.
Kawaida tu. Kwani mtu hawezi kuolewa na bosi wake?
Ni kitu cha kawaida.
Mambo. Hapana, Diamond ni bosi wangu.
Ni bosi wako. Na kakupigia video call hapo amekwambiaje?
Nyie mnaona mna
Alikuwa anakujulia hali au?
Sasa si anahakikisha kama nimefika kwenye interview.
Asante.
Diamond ahakikishe kama umefika kwenye interview, siku zote anakupigiaga
Ndio. Siku zote ananipigia.
video call.
Yes, wasanii wake wote, sio mimi tu.
Kwani nyie hamna group la nani la kazi?
La kazi.
Tunalo, lakini hii event specifically ni kwa sababu yangu mimi, na mimi ndo sura ya hii event.
Sasa
Kwa hiyo obviously lazima I make sure kama vitu vinaenda kwa taratibu wake.
Zuchu, nasikia unaishi na Diamond nyumba moja, pika pakua.
Ha!
Na mashemeji wamekuwa wakikusifia wewe kwamba ni mjuzi wa kupika kweli kweli.
Kwenye mapishi.
Na juzi tumeongea na Ricardo Momo, vikacholi hivi, urojo.
Vikachori. Vinani visamaki vya ndimu ugali.
Vileja.
Na wewe bibie ndo sasa hivi unamfanya bwana afanye ibada. Anaswali yule bwana sasa hivi. Hongera, kazi nzuri.
Kazi nzuri.
Kazi nzuri kwa mtoto wa kike.
Ni kazi nzuri sana sana, swabu.
Utalipwa thawabu hizo, thawabu.
Sawabu hizo. Je, ni kweli?
Hilo ni swali au mshakiki?
Zuchu hawezi kujibu ujue.
Swali hilo. Anajibuje anafurahi?
Yaani anaona vitu vyote viko kwenye furaha na amani.
Yuko kwenye furaha. Na mara ya mwisho ile mwaka mpya kufanya yeye ulimuhimiza asiende asiandae jambo lolote.
Mimi mwaka mpya hata hapa Dar sikuwepo. Nilikuwa Arusha, nilikuwa na show.
Asi ulituma message.
Tuma message ukamwambia swali la kadhaa.
Sio tuma message. Swala. Ukamwandikia message ibada atakuwa afanye.
Hapana, kupika najua, lakini kuishi naye nyumba moja sio kweli. Mimi na nyumbani
Lakini
Mnakaa mbali,
kwangu
unaendaga kupika mbali mbali.
mnakaa mbali mbali, yani mnakaa mbali mbali lakini unaendaga.
kuendaga kupika sio kweli.
Zuchu jamani, Zuchu kupika.
Mimi nyumbani kwangu kila mtu anapajua. Nyumbani kwangu ni karibu na ofisi za Rayvanny. Kwa hiyo pale ndo nyumbani kwangu, Instagram wanapajua, kila mtu anapajua. Mimi pale ndo nyumbani kwangu.
Lakini kushinda unashinda kwa mzee.
Hapana, kwa bosi kila mtu anaenda, sio mimi tu. Kila mtu anaenda pale.
Lakini wewe unaenda kwa uzuri.
Kwa uzuri sio kwa ubaya.
Wote tunaenda kwa uzuri, hakuna anaenda kwa ubaya. Wote tunaenda kwa uzuri.
Yaani wengine wanaendaga labda mambo ya kazi, lakini wewe unaonekana uko zaidi pale.
Mi pia.
Asema maadili ya Kizanzibari kupeana distance hivi watu wanaokaribia kuingia kwenye nani.
Watu hawaelewi, wanasema Zuchu funguka bwana.
Funguka.
Manake unajua lisemwalo lipo.
Funguka, unaficha nini?
Zuchu nini?
Huu mwezi wa mahaba ndindindi.
Yaani Zuchu hapo jiachie mama ndindindi.
Unajua tangu nimetoka, uvumi huu upo. Kwa hiyo ni uvumi na unaendelea jamani. Mimi sikai kwa Diamond.
Mbona sasa hivi umeshika kasi?
Umeshika.
Kwa nini ushike kasi namna hii? Maki midoli tunaona. Ina maana una bwana mpya.
Of course na date na mtu na boyfriend ndio.
Boyfriend wa aina gani?
Mtu tu wa kawaida.
Mwanaume wa aina gani? Hebu tupe kwa taswira ya mwili wake.
Yaani kwamba nimuelezea alivyo.
Muelezee alivyo.
Mrefu kuliko mimi.
Na yule bwana pia hivyo hivyo.
Ndio.
Maji ya kunde.
Na maji ya kunde pia yule bwana.
Basi hivyo mfanyabiashara basi.
Biashara mkubwa naye.
Anapendelea nini?
Anapendelea nini?
Sasa tena nikae hapa nitangaze vitu anavyopenda boyfriend wangu.
Yaani mwili wake upoje, mwembamba, mnene?
Yaani anapenda kufanya mazoezi,
Mazoezi hapendi.
Mimi siwezi kuwa na mtu ambaye hapendi mazoezi.
Na sasa hivi yuko hayuko?
Sawa, nyie watu wazima huko mshasikia. Sio mpaka tuulize.
Unapenda mtu anayefanya mazoezi.
Kwa sababu afya ndo kila kitu.
Ni afya yake. Lazima uijali, lazima uijali. Sasa hivi yupo mjini hapa hawa yupo?
Swali zuri.
Hapa yuko mkoani.
Ndio. Tunasikika Tanzania nzima.
No, kwa sababu Zuchu tunakuuliza hivi watu wanataka wajue wewe una mashabiki wengi. Sasa hivi yuko hapa mjini au hayupo?
Kwa sasa hivi hayupo. Sasa jamani.
Hello, we.
Pigia jibu mstari jamani eh. Pigia jibu mstari.
Mstari. Zuchu, nasikia juzi bwana za ndani kabisa zilipata fununu ya kwamba umevalishwa pete na umechumbiwa. Aliyeleta barua kwenu nyumbani ni Uncle Shamte, alikuwa pamoja na Ricardo Momo pamoja na wazee kutoka upande wa Diamond Platnumz.
Hiyo ndo kwanza naisikia hapa. Ndo kwanza naisikia hapa.
Halina ukweli eh?
Halina ukweli. Ningejua.
Jamani, binti yuko anatabasamu nyie.
Sasa jamani,
Zuchu, Jambo la tunauliza
Jambo la heri hilo.
Unaona kajiita bi harusi.
Bi harusi.
Kwa mfano nasema ingekuwa ndo bi harusi mwenyewe basi nisiwe na taarifa.
Na wa kuchumbiwa kwa Zanzibari tumeona lazima upakwe hina.
Utapata taarifa tu.
Kuna siku kupakwa hina, si ndio? Sasa hiyo hina ilikuwa ya kazi gani?
Hii hina ni urembo. Napenda.
Zuchu, Zuchu hapana jamani.
Zuchu, Zuchu unatutupa sana taifa.
Hujapaka hina siku zote, upake leo.
Kweli.
Ujuzi.
Ni urembo tu, napenda na niliye naye pia anapenda, kwa ndo maana.
Ndio. Sio mambo yake ya pwani.
Ndio.
Kwanza hongera Zuchu, naomba mkono wako. Hongera sana, lete mkono. Lete hongera, kazi nzuri.
Anapenda mambo ya pwani, anapenda ina. Bwana wewe anapenda mambo.
Nasikia hanko ipo njiani, hanko.
Anko gani?
Anko ipo njiani, hongera.
Sasa.
Zuchu.
Bado.
Bado hapo Ngoja wafanye jambo kubwa afu jambo dogo litakuja.
Bado. Litakuja baadaye.
Tunaambiwa kwamba Bi Khadija pia mpaka kitendo cha kwenda kusafiri kwa sababu ana watu wengi, wadau wake wengi Mombasa.
Mombasa.
Wameishi nao vizuri. Hiyo ni kwenda kuwabeba na kupeleka sare.
Jamani, mamangu yuko kule, tulikuwa tuna kazi wote pamoja. Juzi tulikuwa tuna harusi ambayo mimi mwenyewe niliperform, ilikuwa ni harusi ya siri kwenye familia kubwa ya kitajiri kule. Kwa tulikuwa wote, mimi nilivyorudi akaamua kubaki kidogo.
Akabaki Mombasa.
Unajua kwa sema na atarudi na nani na ndugu zenu wengine ambao wapo kule.
Tunao ndugu Mombasa, lakini kuja hawaji. Mamangu kaenda tu kutembea kuenjoy.
Zuchu, unaweza kumpigia bosi wako simu sasa hivi. Tukasikia akakupongeza kwa kazi nzuri ambazo unafanya.
Mpigie basi.
Hebu mpigie kwanza. Hiyo hiyo video call ambayo
Zuchu kweli midoli, mpenzi wa midoli. Umeona mpaka cover lake.
Anapenda midoli. Pigie bosi wako.
Mpigie bosi.
Bosi anuniwi.
Mtoto bado mdogo.
Usimpigie mtu mwingine, mpigie bosi.
Mpigie bosi.
Diamond Platnumz. Kamsevuje kwanza? Umemsevuje?
Umemsave vipi? Tuonyeshe.
Hebu Juma chungulia kamsevuje.
Tuonyeshe.
Tuonyeshe Zuchu kidogo, umemsevu vipi?
Ladies and gentlemen,
Kamsevu.
kaseviwa mahaba ndindindi.
Jamani,
Bwana we.
Alafu kwa uzuri kabisa, hii inaitwaje? Screen nini?
Screen saver.
Kawekwa bosi. Nadanganya?
Umemweka kwenye screen saver?
Nadanganya?
Hebu mpigie kwanza kidogo. Umemweka bwana kwenye Ya kwa ndani.
Sio hii ya huku ndani.
Kuna ile ya WhatsApp.
WhatsApp ile.
Sasa mbona hutaki Zura kutuonyesha kwa Juma amemsevu?
Ile ya ndani ya WhatsApp. Mahaba ndindindi. Bosi wewe kaseviwa hivyo. Sasa sijui bosi wako umemsave nani? No, Nelly umemsave vipi wewe?
Nelly tu.
Au bwana Jamal.
Bwana Jamali.
Jamali tu. Tena Jamali nimemsave Jamali nani?
Unatakiwa umsave.
Chake.
Ungemsave yani leo Zitsolbuku afuko kopa.
Hebu mpigie basi tusikie mnaongeaje.
Pigia hapo.
Hebu mpigie.
Yenu.
Sio kawaida, mpigie WhatsApp.
Mpigie tu WhatsApp kidogo, mpigie tusikie.
Kasafiri, mpigie WhatsApp.
Kasafiri yuko.
Hapo usimwambie kama We mpigie tu.
Usimwambie kama unampigia. Mpigie.
Tusikie mapokeo.
Sema sungula yule bwana yule.
Anaweza kana waza huko.
Bwana, tuwape taarifa pia, sio tu kupitia YouTube, tuko live pia kupitia TV, Wasafi TV.
Wasafi TV.
Bwana Amani Madebe anafanya mambo pale.
Unampigia, anampigia wewe Juma, hakikisha.
Ndo anapiga.
Hajapokea.
Ngoja, mpigie tu atapokea.
Si tunajiandaa tarehe 14.
We vile unavyompigiaga weka hapo bwana Zuchu, we piga tu.
Sasa hii sio WhatsApp Zuchu naye bwana, sasa vitu hiyo.
Zuchu wewe unampigaje kitu sio cha WhatsApp na kati hayuko nchini?
WhatsApp tu inatosha. Vizuri tu, kawaida tu.
Pigie WhatsApp, video tu sio mbaya. Namna hiyo.
Hata video mtu hujui yuko kwenye hali gani.
Hali gani atakuwa kwenye hali gani atakuwa ndani tu, ana shida hatuoni.
Wewe shida kuona. Wewe weka tu hivi.
Wewe mpige. Sisi tunataka hiyo loud. Kumtie loud. Hapo sasa ngoja nipunguze sauti. Mtume ma baby.
Apokee.
Kajua.
Si mbaya yake.
Anajua yule, ana machale.
Sungura yule.
Ma niambie baby. Naweza nikaanguka kwenye hiki kiti walai.
Apokee Farida.
Haya basi mwache.
Takuwa bosi kapumzika sasa hivi.
Haya, sawa.
Boss kapumzika.
Kaku. Ya Mungu.
Hatari. Haki Mungu na mtume ka. Yaani Zuchu. Juma kuna maswali ya kumuuliza.
Maswali ni mengi Zuchu, turudi tarehe 14 kwanza, alafu mengine tutaendelea.
Tarehe 14 baadaye
Mahaba baada kidogo Baada kidogo Haya.
baadaye kidogo Tarehe 14 lakini kimsingi Zuchu unapenda kula chakula gani?
Sawa, sawa, sawa. Okay.
Mimi napenda kula wali, napenda sana wali, napenda sana zege.
Zege chips
Chips mayai.